Kizazi cha usawa kwa maendeleo endelevu ndiyo kauli mbiu iliyobeba siku ya wanawake duniani kwa mwaka huu. Kauli hii inaakisi kilichomtokea Jane Maginga aliyechaguliwa kuwa mwenyekiti wa soko la Musoma mwaka 2017 na baadaye uongozi wake kutenguliwa na halmashauri kwa sababu ambazo hazikuwekwa wazi, jambo ambalo halikuwafurahisha wafanyabiashara.
Sisi tulimchagua na sio vizuri sana kuletewa mtu ambaye wewe kumpigia kura.
Tukafurahi kwamba mwanamama amechukua fomu na kugombea, ni jambo la kiujasiri. Mkurugenzi alimuonya afisa biashara kwamba hata yeye mwenyewe kama mkurugenzi wa soko hana mamlaka ya kumuondoa kwa sababu amechaguliwa na umma, na umma ndio una mamlaka ya kumweka na kumtoa. Lakini hili halikufikishwa kwetu, sisi tumkatae, wao wakaamua kumwandikia barua kwamba aachie ngazi ile.
Baada ya kuletewa ile barua kutenguliwa uongozi wangu, niliondoka paka kwa mkurugenzi, nimeshikilia barua yangu. Kafika nikamwambia mkurugenzi, kuna barua hapa imeletwa, mimi nimetenguliwa uongozi wangu. Mkurugenzi alimuita afisa biashara, akafika akamwambia huyu hatenguliwi na mtu yoyote kikatiba, yupo kisheria, anatenguliwa na wafanyabiashara na mkutano mkuu tu. Naomba ukamwandikie barua ya kuendelea na uongozi.
Hata hivyo, agizo hilo halikutekelezwa na Jane kwa msaada wa wakili wake akaamua kuitafuta haki mahakamani.
Kwa sababu halmashauri ya manispaa ilikuwa haina mamlaka kabisa ya kumsimamisha Jane, kwa sababu huyu hakuwa mtumishi wa halmashauri, isipokuwa ni wanachama wa soko, wafanyabiashara wao wenyewe ndani ya soko ndio waliomuona kwamba yeye anaweza akawaongoza, wana umoja wao.
Hukumu yangu ikasoma kuwa katika katiba ya nchi masoko yamo ambao wanachagua kiongozi wenyewe wafanyabiashara. Kwa hiyo katika katiba mimi niko halali. Wakaomba niendelee na uongozi wangu, na ndio nakala ya hukumu ndio hii hapa.
Kimsingi sisi kama halmashauri hatuna shida na hilo. Shida yetu ilikuwa ni usimamizi usiokuwa wa kuridhisha. Kwa hiyo sisi tuko tayari tunasubiri nakala ya hukumu kutoka mahakamani na tuko tayari kutekeleza hilo na kwa wateja wa pale, kwa maana ya wafanyabiashara wakiridhia kumrejesha, sisi hatuna shida.
Kurejeshwa kwa Jane katika nafasi yake ya uongozi kumepokelewa kwa furaha na wafanyabiashara waliomchagua.
Mahakama imemrejesha kwa sababu imefuata haki, kwa sababu huyu amechaguliwa na umma na umma haukumkataa. Aliyemkataa ni mtu mmoja kwa maslahi yake binafsi. Sisi bado tunampenda na tunamhitaji kwa sababu ana misimamo na hapendi ubadhirifu.
Huyu sisi tulimchagua kwa kura zetu, kwa wingi wetu, lakini tulishangaa wakamtengua. Kwa hiyo tunafurahi sana mahakama iliporejesha wenyekiti wake, maana inaonekana imetenda haki.
Lakini mimi kama mimi naweza nikasema labda kwa kuwa alikuwa ni mwanamke ndio maana ilifanyika vile.
Haki huleta usawa na amani kwa maendeleo.